Bwana Mnandi JR, Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amenijalia pumzi, niko salama, sijui kwa upande wako.
Bwana mimi niko salama, mambo yanaenda.
Kama kawa.
Bwana, shabiki mwenzenu wa klabu ya Simba K Mziwanda ameonekana kutoa shutuma na kuongea na influencer wa klabu ya Simba ambao amewaita ni machawa kwa namna moja au nyingine, akikemea tabia yao ambayo wanaifanya. Na mimi nitaka nijue hawa anaowakemea K Mziwanda ni akina nani hao na ni mainfluencer wepi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Je, na wewe umo ama ni watu wengine ambao wamewalenga?
Mimi niweze kusema kitu kimoja cha msingi na kitu cha maana kwa wanasimba. Na ndio maana wanasimba mpaka sasa wako pamoja na mimi. Sawa eh? Wako pamoja na mimi, pamoja hapo awali kuna baadhi ya maeneo tukiagusa wanasimba wanaenda wanalalamika. Unajua siku zote ukitaka kukitibu kitu basi usikiangalie usoni. Hakikisha unatumia maamuzi magumu na unaweza kwenda kupata suluhisho hilo jambo. Sasa binafsi sasa wanasimba wanajua nini tunakihitaji. Kuna wengine bado hawajui nini tunakihitaji. Ukiangalia mechi ya New Amaan Zanzibar ambayo imepigwa juzi ya Ngao ya Jamii. Mimi binafsi mechi ilivyoisha sijafanya mahojiano. Na kwa nini sijafanya mahojiano? Ni kwamba sikuwa sina kitu cha kuongea, nilikuwa nacho. Lakini nilitunza energy yangu, niwaangalie baadhi ya watu wanaongea nini baada ya ule mchezo. Asubuhi wakati nipo kwenye boti ndo kaanza kupitia interview za mmoja baada ya mwingine. Wengine sijawahi kuwasikia wakizungumza chochote. Nimewaona sasa shauku yao na maumivu yao wapi wameyapeleka. Wakati kule walipokuwa wanayapeleka ndio sisi tulishasema mapema kwamba hii sehemu ina shida, inatakiwa kujitafakari. Tulionekana si mamluki, si ni maadui. Lakini wao ndio wameenda kuigusa hiyo sehemu saizi. Na ndio maana kuna ule msemo unaosema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa sasa hivi wana Simba tutulie, tujenge ukuta. Tusilalamikie kokote. Tutulie, tujenge ukuta. Haya tuliyataka wenyewe, acha tukute. Lakini kilichoniuma kwa K Mziwanda, mimi nilisafiri jana, nilielekea nyumbani kwetu kwenda kuona familia yangu. Kwa bahati mbaya sikuwa online na kuweza kufuatilia vitu mbalimbali. Lakini leo wakati nipo kwenye chombo cha usafiri narejea, ndipo nilipokuja kuongea mtandaoni na kuiona interview ya K Mziwanda akizungumza mainfluencer ni takataka. Mainfluencer sijui nizungumzeje yani. Yani unajua maneno aliyozungumza ni magumu sana. Mwanadamu mwenzako unapoita takataka, hebu jiangalie wewe mwenyewe uko sawa kwa asilimia ngapi? Sawa. Na maana Mwenyezi Mungu amekosea kumuita huyu mwanadamu, wewe unambadilisha unamuita takataka. Kiukweli amekosea sana. Hata kama huyo mtu ambaye unamuhisi wewe na madhaifu, hapaswi kutumia lugha ngumu kiasi hicho, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kama unaweza kutumia lugha hiyo, basi off mic mtafute, mtukane huko. Lakini usitafute sifa kwa watu wakuone wewe unajua kuongea, wakuone wewe kwamba una mahaba sana na klabu. Huyu K ukikumbuka hivi karibuni alishasema mimi sitakwenda uwanjani mpaka Mangungu aondoke madarakani. Sawa? Baada ya hapo kaonekana kwenye mechi na Space de Tunis. Ile mechi tulitoka sare ya 2-2. Na baada ya mechi amefanya mahojiano na akitukana, ametoa lugha ngumu tu, ametukana. Sawa? Wewe ulisema hutoenda uwanjani mpaka fulani aondoke. Lakini leo fulani yupo, umeenda kwenye mechi ya kimataifa, Simba imetoka sare, unalalamika na unatukana juu. Wakati ulisema mimi siendi uwanjani mpaka fulani aondoke. Kwa sometime wewe mimi simuelewi. Ni kipi anakihitaji kwenye Simba? Unaona? Simuelewi ni kipi anakihitaji. Sio, unaelewa kwa makini? Sasa unapoenda kuenda mbali na kwenda kuwatukana mainfluencer. Na mimi niseme nini sababu ya K Mziwanda kwenda kutukana mainfluencer? Sio sababu kuzungumzia viongozi, kuzungumzia mwelekeo mbaya ya vilabu. Sawa, au klabu yetu ya Simba. Sababu kubwa hii issue yeye alikuwepo kwenye proposal, lakini amesema ana majukumu magumu.
Ishu gani?
Hii issue ya kwenda kutoa semina, wana Simba wanunue jezi original, waepukane na kununua jezi fake. Hii issue kwenye ile proposal alikuwemo, lakini amegoma. Yeye ana majukumu yake, lakini leo anakaa nyuma ya speaker anaanza kuwatukana watu. Kuna watu wanatumwa, sijui anawalipa, nani anatulipa. Hii ni sehemu inaenda kumchafua Jayrutty.
Ina maana aliyewataja mainfluencer ni akina nani?
Hakutaja mtu jina, lakini ukizungumzia mainfluencer wa Simba ni wale watu wenye ushawishi, na yeye miongoni mwao yumo. Sawa, angekuwa hana ushawishi asingekuwa anafanya mahojiano na vyombo vya habari, watu wakamfuatilia, watamchukulia kwa kawaida tu. Leo Mnyasa Media umenifuata mimi. Kuna Watanzania wangapi umeshindwa kuwafuata mpaka umenifuata mimi? Tumo milioni 61, sensa haijapita, nadhani tutakuwa ni zaidi ya milioni 61 ikipita. Sawa? Kwa nini usiwafuate wengine ulikotoka kule wapo? Kwa nini umekuja huku kwangu? Hamna mashabiki wa Simba kote ulikotoka. Tena wengine wakongwe kabla mimi sijatoka duniani. Kwa nini usiwafuate ukachukua maoni yao? Kwa nini umenifuata mimi? Maanake kuna vitu umevifuata kwangu, naamini ukivipeleka kwenye mitandao, maanake watu watakaa na kuweka mabando yao na kufuatilia nini tumekizungumza. Kiwe positive, kiwe negative, bado wataenda watakifuatilia na wao watatoa maoni yao kwenye comment.
Na nimetoka kufanya kipindi mapema kupitia kurasa zangu, nimeona comment za watu wengi wakimpongeza K Mziwanda, alichokifanya ni sahihi. Mimi niwaambie tu wana Simba wote wanaompongeza K Mziwanda waendelee kumpongeza, waendelee kumpa kichwa, lakini kuna vitu vikubwa sana vitatokea mbele ya safari, sio kwa huyo tu, kwa mashabiki wengi wa Simba. Sababu leo nimetukanwa mimi, kesho utatukana wewe, alafu tuone je, utapongeza? Ukiona kwa mwenzako kinaungua, basi kwako nenda kaangalia, kaongeze maji. Sawa? Sababu ya chenyewe pia kiko jikoni na kwako kitaungua. Huyu hajamtukana influencer tu, amewatukana mashabiki wote wa Simba. Unaposema kwamba wewe ni takataka, maana yake hiyo klabu ni mali yake, yeye na familia yake. Na ndio maana ameweza kutumia nguvu na kutumia ushujaa wake na ubepari wake na kusema hawa watu ni takataka. Haya, jiulize, wakati anazungumza takataka, amezungumza kwenye engo gani? Kosa gani hao watu walolifanya lililokuwa kubwa mpaka ukawaambia takataka? Na kuna maneno yake nimekiri akisema kwamba kweli uongozi wetu wote tunajua una madhaifu. Sawa? Nani hajui? Lakini nyinyi mnatumika, mnatumwa. Kama unakiri uongozi una madhaifu, unawezaje kwenda kumkosoa huyo mtu? Mnyasa Media, tuko pamoja hapo.
Nakusikia. Tuko pamoja.
Ukikiri kwamba uongozi wetu una madhaifu, unawezaje kutoka hadharani na kujimwambafai na kuanza kuwatukana watu? Maana huyo mtu unamsema wewe alikosea wapi? Kama umekiri uongozi una madhaifu, huyo mtu unaomtukana, sawa, kumuita huyo toilet paper, sawa, ile paper ile ya kwenda kujisafisha ukishamaliza haja. Yaani mwana Simba influencer anatukana hivyo. Je, huyo mtu unamuona yuko sawa?
Lakini wote si ni wanachama lakini.
Nisikilize basi, kama mwanachama siye kumuona mkutano wowote wa Simba. Juzi tulikuwa na mkutano pale Upanga, ulimuona K Mziwanda? Watu walikuja pale zaidi ya 2000, sijamuona K Mziwanda kwenye mkutano.
Kwa nini sio mwanachama?
Sijui, lakini sijamuona. Kama ni mwanachama kweli, kwa nini asije kwenye mkutano? Kitu gani kilimshinda kuja kwenye mkutano? Na wewe kama una maoni yako, una dukuduku lako, itakuwa aje kwenye mkutano, kwa sababu sehemu ya wanachama ni kwenye mkutano, kwenda kuzungumza na viongozi wetu. Yeye anabaki nyuma ya spika, kazi yake kutukana watu nyuma ya spika.
Kwani ndani ya
Kwa nini utukana watu nyuma ya spika? Kama wewe unajiona uko bora, wewe ndo mwanachama, wewe ndo una mahaba sana na Simba kuliko wengine, njoo kwenye mikutano tukuone, ili utoe hoja zako kwenye mikutano. Kama wewe ni mwanachama halali wa Simba, njoo watukane watu huku, tuamini una kitu kinachofanya wewe watukane watu. Mimi nilikuwa mwanachama na nilikuwa kiongozi tawi kangu mwandamizi muda mrefu, sijawahi kumtukana kiongozi matusi ya nguoni hata siku hii. Mangungu nishamsema sana, huyo Mohamed Dewji nimeshamsema, Try Again nilishamsema, lakini sijawahi kutoa maneno ya matusi ya nguoni nikamtukana kiongozi, kwa sababu naamini mimi natakuwa niheshimu utu wa mtu. Sawa, hilo ndio jambo la msingi. Mkosoe mtu pale kwenye madhaifu yake, lakini usimtukane na kumdhalilisha. Unapoita watu takataka, sawa, unapoita watu toilet paper, hayo ni matusi makubwa. Alafu je, kosa gani wamefanya hao watu wanaotukana matusi hayo? Kisa lengo kuwaaminisha watu kwamba sisi mainfluencer ambaye tunadili na Jayrutty kwenye kwenda kutoa semina, watu waache kununua jezi fake, wanunue jezi original na kukamata maharamia. Maana yake sisi tunaonekana kwamba tumetumika kule na Jayrutty, tunatumwa ili waaminishe wana Simba wote nchini kwamba sisi hatukwenda kwa Jayrutty, sawa, kwenda kusababisha kuhamasisha wana Simba wanunue jezi original, waachane na jezi fake. Tumekwenda kule kwa mipango mkakati tumpindue Mohamed Dewji. Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea, kama ulikuwa hujui. Naomba nisikilize kwa makini. Lengo ni kuwaaminisha wana Simba hatupo kwa Jayrutty kwa ajili ya kwenda kutoa semina kwa wana Simba wanunue jezi original, waache kununua jezi fake kwa sababu hazileti maendeleo kwenye klabu yetu. Sawa? Zinaenda kuwafaidisha watu ambaye hawapo ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo ninachokiamini, watu wanaamini kwamba sisi tuko kule kwa ajili ya kumpindua Mohamed Dewji. Hatupo kwa ajili ya kuhamasisha wanachama na mashabiki kununua jezi original na kuepukana na jezi fake. Kama hatuko hivyo, je, wakati tunaenda mikoani tarehe ngapi tumeanza kukamata jezi fake?
Mlikamata muda mrefu.
Tarehe 3 ndipo tulipoanza kukamata jezi fake. Kama sisi tungekuwa tufanye hiyo kazi, tusingeweza kukamata jezi fake. Hao tuliowakamata ni viongozi wa Simba? Eti tuliowakamata ni viongozi wa Simba?
Si mlikamata wauzaji au?
Si wauzaji? Na ndio mpaka leo bado wanashikiliwa kwenye vituo ambao wamewekwa ndani huko mikoani tulipotoka. Lakini watu wanataka kuharibu hili jambo, kuharibu hii taswira, tuonekane kwamba sisi tupo kwa Jayrutty, sio kwa sababu ya kwenda kukamata maharamia na kuhamasisha mashabiki wanunue jezi original, waachane na jezi fake, kwa sababu kuna watu walikosa hili dili. Kwa hiyo wanatumia nguvu kubwa, kwa sababu yeye sio mtu wa kwanza kuongea. Juzi nilimsikia yule anajiita Mustafa Likuti kaongea ushubwada sana na katrendi sana mitandaoni, lakini watu hawakumjibu, kwa sababu sisi sometimes sio kila mtu tunamjibu. Tunategemea wewe mtu una ushawishi wa kiasi gani, sawa? Sio kila mtu tufanyaje, tunamjibu. Kwa hiyo baada ya kuongea yule ndo akaja kujitokeza huyu jana K Mziwanda kuzungumza haya. Kwa hiyo tumwambie tu K Mziwanda atuombe lazi mapema sana kwenye hili tukio. Atuombe lazima mapema kwenye hili tukio. Hatutomwacha salama, tutampeleka kwenye ngazi za sheria. Na naamini wote wanaompinga Jayrutty kwa sasa wote ni wahujumu uchumi.
Ukimwona shabiki yoyote wa Simba anampinga Jayrutty, huyo ni mhujumu uchumi. Huyo hapendi maendeleo kwenye klabu yetu. Sawa, huyu ni sponsor wa jezi. Wamepita masponsa wangapi? Wameyafanya anayofanya Jayrutty. Basi tunalo saizi wachezaji wanatamba nalo. Sawa? Mchezaji alinunua msimu uliopita na akatoa bonus ya magari kwa wachezaji watano. Hakuangalia mchezaji ndio mleta ni huyu, akatoa bonus ya gari kwa yule tu. Katoa kwa wachezaji watano wa kigeni walokuja dirisha dogo. Huyo ni mtu wa namna gani? Anatakiwa kuimbwa, anatakiwa kuthaminiwa. Lakini leo mtu anaenda anapinga ili aoneshe taswira ya Jayrutty ni mbaya, Jayrutty anadili na sisi kwenda kumchafua fulani. Kumbe hicho kitu hakipo Simba. Mo ana play part yake, Jayrutty ana play part yake. Jayrutty ni sponsor ambaye ameingia mikataba na klabu, tena viongozi wa pande zote mbili, upande wa tajiri na upande wa wanachama. Jayrutty hajajiweka Simba. Jayrutty amewekwa na viongozi na mikataba wameingia wao, sio sisi. Sasa leo unapoenda kushutumu kwamba sisi my friends machawa tuna njaa, njaa yetu iko wapi? Kwa hiyo njaa yetu si kwenda kufanya kazi, tunakuwa na njaa. Kwani siku zote wewe unatulisha sisi? Eti weke Mziwanda sisi kila siku unatulisha, ushaye kutupa tabia yako nyekundu kuendesha maisha yetu. Tunakuomba sana, chunga mdomo wako. Heshima ni kitu cha bure. Mtu akikuheshimu na wewe jitahidi kumheshimu mwingine. Sawa, usijifanye unajua sana kuongea. Sijawahi kukuona kwenye mikutano uje kuongea. Unaongelea nyuma ya spika. Kama unaongelea nyuma ya spika basi tulia. Endelea kunywa mtoli, maisha mengine yaendelee. Kama umekiri viongozi wana madhaifu, kwa nini watu wasiseme? Na kilichokufanya utoke kutoka na watu ni kipi? Bora ungesema kwamba viongozi hawana madhaifu. Umekiri viongozi wana madhaifu kwenye hiyo interview yako, lakini umeenda kutoka na watu. Najua kinachokuuma ni nini? Kwamba hawa wauza jezi fake wengi wanadili na watu wa Simba. Hawa wanauza jezi fake hawa. Maana yake kiini kipo ndani ya watu wa Simba. Kwa hiyo wenyewe wanaumia baada ya siku kwenda kuwakamata. Maana yake tunaenda kuharibu biashara yao. Na ndio maana wanawatumia watu ili wampushi Jayrutty aachane na sisi, ili wale watu wao waendelee kuuza jezi feki.
Ah?
Kama ulikuwa hujui, wanadili na sisi kutupushi ili Jayrutty achukie, aonekane kwamba watu sio sahihi, aachane na sisi ili wale watu wenye jezi zao feki wauze. Kwa sababu mpaka sasa hivi jezi zao wamezifungia, haziuzwi.
Kwanza jezi feki anatengeneza nani?
Ndio ujiulize hapo. Mzigo umetoka first tu leo, kesho mtu anauza jezi feki. Sample ulitoa wapi? Mpaka umeenda kutengeneza huu mzigo uko vile vile. Mimi kama mwanachama sijawahi kuiona hiyo sample ya jezi ya Simba, nimekuja kuiona wakati natambulishwa Ngorongoro. Nipo pale na mzigo upo, sijajua jezi ya Simba ikoje, na nimesafiri nayo kwenye lile gari, lakini sijui jezi ya Simba ikoje. Lakini mhujumu uchumi kashaijua na kashaifyatua, alikuwa anasubiri utambulisho tu. Maana yake wanaoimaliza Simba wako ndani ya Simba. Sio, umeelewa kwa makini?
Nakuelewa sana.
Wanaoitafuna Simba wako ndani ya Simba. Haiwezekani mhujumu uchumi akaijua jezi yetu na akaenda kutoa kopi. Mimi kama mwana Simba na ni mwanachama ambaye naisupport klabu yangu, sijui. Na mzigo nilisafiri nao kwenye gari kwenda Arusha, lakini sijui mpaka imetambulishwa pale Ngorongoro. Lakini mambo yalivyotambulishwa tu kote huko mikoani wanauza vile vile, tofauti ni kitambaa tu.
Ah?
Je, huoni kwamba unaenda kumrudisha nyuma huyu? Kama wewe jezi unauza 15,000, unauza 20,000 wakati jezi bei original 45,000. Wewe sio mhujumu uchumi. Kwa hiyo kinachoumba hawa watu unasikia wanatoka saizi wanatia miruzi, wanalalamika baada ya kukamata jezi feki. Kwa hiyo wanaonekana kwamba mzigo wao hautauzika, wanawatumia hawa ili waseme Jayrutty achane na sisi, kwa sababu tunajua tunaendelea tena kwenda kukamata jezi, sababu sasa hivi kashanunua mpaka vyombo vya usafiri. Sababu tushampelekea taarifa kwamba tunataka vyombo vya usafiri, kashanunua na tayari vishasafiri kwenda kwenye mikoa husika. Maana yake tutaenda mpaka vijijini, sio kuuza pale kutoa semina pale mjini. Tutaenda mpaka vijijini na ndo kwenye machaka ya jezi feki. Kwa hiyo hilo washalijua, sababu mtandao wao ni mkubwa. Ndio malengo yao watupushi sasa. Jayrutty achane na sisi, ule mfumo ufe, jezi feki ziendelee kuuzwa mikoani. Kwa sababu mpaka sasa jezi feki zote zimefungiwa kwenye mashimo. Je, kama sisi hatutostopishwa, zile jezi feki hatuzouzwa? Eti kama hatutostopishwa jezi feki maana haziuzwi.
Manake
Tukistopishwa sisi jezi feki zitauzwa mpaka chooni.
kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba tukisema K Mziwanda kuhusiana na nyinyi ni kuhusiana na mambo ya maslahi au kuna kitu kingine?
Maslahi, yani anaposema sisi tuna njaa, yeye ndo ana njaa, katumwa sasa na wale wahujumu uchumi aje kupushi hili jambo, Jayrutty achane na sisi, ili wao wale watu wao kule mikoani tuwaachie waendelee kumhujumu Jayrutty. Si unanielewa kwa makini? Hayo ndo malengo yao makubwa, waendelee kumhujumu Jayrutty, aendelee kuumia, apate hasara, wakati kwa mwaka analipa bilioni 6 ndani ya klabu. Unaipataje bilioni 6 kulipa kama huku bidhaa zako hazitembei, watu wananunua jezi fake? Kulikuwa na umuhimu gani kukuwa na sponsor wa jezi? Si tuwaachie wahujumu uchumi wazalishe jezi? Eti kuna umuhimu gani wa kuingia mkataba na mtu mwenye daraja kubwa, kumbe wahujumu uchumi wapi? Tuachie wahujumu uchumi waendelee kuuza jezi feki. Kwa nini mnataka jezi za thamani? Navaa jezi kama hii ambaye sawa na Real Madrid, sawa na Bayern, haina tofauti. Leo mtu anampiga vita huyo mtu hafai, ili mradi kwamba ziendelee kuuzwa jezi feki. Hiyo sawa?
Hiyo sawa?
Maanake kuna mambo yanaendelea ambayo Mnandi Junior maanake unatufungua macho.
Adui wa Jayrutty wapo ndani ya Simba na majibu tumeshayapata. Adui wa Jayrutty, sponsor wetu wa jezi, wapo ndani ya Simba. Baada ya kukamata sisi jezi feki, ndio haya yote yanaibuka, sisi tukose kazi, tubaki sasa na mambo yetu mengine, ili mradi kule mikoani watu wao wapate pumzi, kwa sababu washapiga simu, jezi wamezifungia, sasa watauza saa ngapi? Ule mzigo utaupeleka wapi? Ili waachiwe sasa waendelee kuuza jezi zao haramu kwa wana Simba mikoani. Hayo ndio malengo makubwa, na sisi tunakwambia Jayrutty, usilegeze kamba, kanyaga uzi huo huo. Usikilize la mwazini wala la mnadi swala. Watakufelisha hawa. Hawa watakufelisha, sio watu wazuri, hawakutakii mema kwenye huo mkataba ambao umeingia.
Sasa
Na kama hawataki kudili na wewe, si wavunje mkataba. Kama wanaona wahujumu uchumi wao walioweka mikoani huko wanauza jezi haziuziki, basi wavunje mkataba, wabaki na hao waendelee kuuza jezi zao feki. Kwa sababu haiwezekani mtu anakurupuka anatangaza kitu ambaye hakina hata maana. Anatukana watu. Sijai kumwona mtu akifikia kutukana mpaka wanaitwa watu takataka. Toilet paper, sisi tukaitwa toilet paper. Tumemtukana wapi huyo mtu? Wapi tuliko kashifu? Swala la kuzungumzia tajiri sijui hela yake iko benki. Wameongea watu wengi Zanzibar. Mimi sikuongea baada ya mechi kuisha. Nimeondoka kulala mapema tu. Lakini wametokea wadau tofauti. Wameongea maneno mengi ambayo hawajawahi kuongea. Mbona hao sikusikia kwa wakali kooni? Lakini yeye yuko na sisi kwa sababu anajua watu wao maharamia, wakiwatumia watu hao pia wenye ushawishi ambao wako pembeni, hawapo kwenye hili group letu. Maana yake wataweza kupigisha shoti na jezi kule zitaendelea kuuzika, kwa sababu Jayrutty atafika mapindi kwa pembeni ndio inaonekana kwamba niko nao hawa na haribu taswira. Kwa hiyo akaachana na sisi, maana yake kule jezi feki zitaendelea kuuzika, na sio kule. Hapa Dar es Salaam zitauzwa mpaka barabarani. Tutaziona. Sababu hata uwanjani tukaendaga pale Benjamin Mkapa na wakuta wanauza jezi original na feki wanazo hapo hapo. Kwa sababu si hakuna udhibiti. Kwa sababu Jayrutty kaamua kudhibiti, watu wanaanza kutoa milio. Kanyaga uzi huo huo. Ukiachia tu jezi feki itauzwa mpaka sebuleni kwako. Mimi nakwambia Jayrutty ukiachia hapo jezi feki itauzwa mpaka barazani kwako. Kwa sababu hao wahujumu uchumi wako ndani ya Simba. Wewe inawezekana mgharamia jezi feki inatoka leo, jezi original inatoka leo na yeye kesho katoa mzigo anauza. Sample katoa wapi? Ndio designiwa ili katengenezwe jezi mpya ya Simba kati mimi sijui. Maana adui ya Simba yuko ndani. Kwa hiyo milio inayotokea kwa sababu jezi feki tushakamata mikoa tofauti tofauti. Na wale wote ambao hawajakamata sasa hivi wameficha mizigo yao kwa sababu tayari sisi tushapewa idara ya askari kila tunapokwenda kituo chochote, kwa sababu kibali tumepewa. Tunakamata tunaweka ndani. Kwa hiyo wakaona sasa hii ambushi sio poa. Sasa tuanzishe story hapa ili tuue issue ya jezi, ili watu waendelee kuuza jezi zao feki. Ndio kinachoendelea hapa. Kwa hiyo nyinyi mnao comment kutukana kumuona Mziwanda kwamba alichokifanya kikosa hii, nyinyi manake wote ni wahujumu uchumi. Wote nyinyi mnao comment nyinyi mnafurahia huyo Mziwanda kuwatukana watu. Nyinyi wote ni wahujumu uchumi, lakini unapomuonyesha mwenzako kidole kimoja, vidole vinne vinakurudia wewe. Kwa hiyo kama Mziwanda katutukana sisi, kesho na wewe ukijiandae kutukanwa. Sawa? Mwenzako akinyolewa wewe tia maji nywele zake. Kwa sababu sisi wote ni Simba. Kwa hiyo na wewe jiandae kutukana wewe na wewe kuitwa takataka. Sio mimi tu. Kwa sababu hii timu sio Mziwanda hii. Hii ni timu mali ya umma. Kwa hiyo kama kaweza kujimwamba fine na kutuambia si takataka, toilet paper. Kwa hiyo na wewe jiandae kuitwa toilet paper.
Mnandi Junior.
Sasa unampongeza kwenye comment. Unasema alichokisema Mziwanda sawa? Sisi toilet paper, sisi takataka. Kwa hiyo na wewe mwana Simba mwingine ambaye unampongeza Mziwanda, jiandae na wewe kuitwa toilet paper, kuitwa takataka. Na usiumie. Sawa? Usiumie. Lakini sisi tuko tayari kuitwa takataka, kuitwa toilet paper. Lakini sisi tutapambana na Jayrutty kuhakikisha tunaendelea kukamata machaka yote yanauza jezi fake. Mpaka tumjue alowatuma nani. Yaani mpaka tumjue baba yao alowatuma. Anaifelisha Simba tumjue. Na kama viongozi wanajua huyu anafelisha, mumtaje. Kumbe ndio maana watu wanang'ang'ania sana madaraka kwa sababu wana maslahi yao binafsi. Ndio maana unasikia watu mimi sitoki sehemu fulani, sitoki. Hata ngazi za mkoa au kuna wilaya hawataki, wanang'ang'ania kila siku, wana maslahi yao. Mnaleta watu wa gharama kubwa, rafiki yangu. Tunaletewa jezi kama hii tunavaa na watu barani Ulaya. Hakuna timu yoyote Tanzania inayovaa jezi yenye kampuni inayojulikana. Wote wanavaa Pampers tu. Sasa tunavaa jezi original, tunaletewa na Pampers pia tuvae. Wapi na wapi? Tumeshapita huko. Sasa hivi tunaenda mbele tu, haturudi nyuma. Lakini bado wanatokea watu eti mnanunuliwa. Mnatumwa. Na maana yake nini? Alafu watu wako kimya. Watu wako kimya. Maana yake nini? Kwa kama tumefikia sio kuitwa takataka, mjiandae na nyinyi wengine pia kuitwa takataka. Ila sisi tuendelee kupambana na tuendelee kumpa ushauri Jayrutty apambane kuhakikisha kwamba kila kona tunafika na tunakamata. Mimi nimetoka kwetu huko. Kuna wahuni pia wanapitaga na pikipiki wanauza. Nimeshatoa rai huko. Siku nikishatulia naenda huko. Nakamata, sijali na kujua, sijali wewe ndugu yangu, na kuweka ndani. Nimeshaenda kutoa semina huko.
Bana Mnandi Junior, mimi nikushukuru kwa kila la heri, na bila shaka pengine migogoro ndani ya Simba itaisha sasa.
Migogoro itaisha tu. Unaambia ukisikia miruzi inatoka, basi tushajua adui yetu alipo wapi. Kwa hiyo adui wa jezi feki yupo ndani ya Simba. Adui wa jezi feki yuko ndani ya Simba. Kikubwa wana Simba, tuendelee kushikamana, tuendelee kuisupport timu yetu. Iko Bukoba na imepokelewa vizuri. Mapokezi yaliyopokelewa Bukoba, basi na magoli yatakuwa yafungwe kama vile. Sio tena mechi inakuwa ngumu kama mechi ya Ngao ya Jamii. Wenzetu hapo wameanza na pacha leo. Wanalambalamba. Sana mfumo mpya leo umeenda kuwanufaisha wote. Wameanza wao, wamepata tuta, wameweka. Na polisi nao wamepata. Wembe ule ule. Nao wamepata, wameweka ngoma level. Kwa mfumo umeenda kufanya kazi vizuri.
Bana
Tuangalie kwenye mechi ya leo nyuma kwenye mwiko, na tuangalie na mechi yetu kesho itakuwaje, kwa sababu leo wenzetu wapo kwenye tamasha KMC, tamasha lingine la kumtambulisha Aziz Ki, viongozi wote wako hapo, timu iko Ruangwa. Maana washajua wako tayari wanashinda. Wana wasiwasi gani? Na kati mipango yao imekamilika. Kwa kila siku wataongea kifika Yanga bingwa. Kwa wana wasiwasi kule, na maana kuna hata kiongozi yote ameenda kule. Wapo hapo kwenye bonanza sasa hizo. Wameita mashabiki wao 2000 za supu, wamejazana hapo. Sawa, wanacheza singeli hapo sasa hizi. Wana uhakika kwamba mechi ya leo wanashinda. Na ndio maana wanacheza singeli hapo. Inawezekana wewe msemaji uko hapa. Timu iko Ruangwa uko hapa. Hii timu ya mpira hii. Na kama kila siku tunawaambia hiki kikundi cha wauni hawaamini. Majibu ndio hayo hapo. Ligi ishaanza wanaweka mabonanza. Kwa nini msiweke mabonanza kabla ya ligi? Yaani wewe ligi imeanza unaweka mabonanza, una akili kweli sawa sawa wewe? Ukaweka mabonanza. Kwa hiyo wana uhakika kwamba mechi ya Ruangwa washamaliza. Na ndio maana viongozi wetu wako hapo.
Bana Bana shukrani sana.
Asante sana.